Moja kati ya issue ambayo imeweza kuwashangaza walio wengi ni kuhusiana na klabu ya Yanga, hasa kwa mshambuliaji ambaye waliweza kumsajili kutokea katika upande wa klabu ya Azam FC na kumsajili katika upande wa klabu ya Yanga, na sio mwingine tena ni mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube. Mchezaji huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye alisajiliwa ili kuja kutoa mchango katika timu hiyo, lakini tunaona Yanga imeendelea kuwa na wakati mgumu sana sasa hivi, sio kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika na wala sio kwenye upande wa kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tunaona Yanga imekuwa ikifanya kawaida, lakini sasa kwa upande wa Prince Dube ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana kwenye upande wa kufunga magoli kutokana na jinsi ambavyo alivyo mwepesi katika maeneo ya box. Prince Dube baada ya kuonekana kiwango chake kuwa cha kawaida sana, picha nyingi zimeweza kutambaa sana mitandaoni akiombewa, akiwa na mchungaji akimwombea, akimfanyia maombi. Lakini katika maombi hayo mchungaji alionekana akimwombea kwa kumshika machoni, kichwani, akimwombea kabisa. Hii ikiwa inaonyesha kama kwamba kuna vitu fulani hivi kama mchezaji huyu kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa amewekewa. Ukiangalia Prince Dube kwa kipindi hiki cha nyuma alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi nyingi za wazi, hasa maeneo ya boksi, akipata mpira anashindwa kufanya maamuzi ya kufunga. Yani mara nyingi tu alikuwa akianguka tu bila hata sababu anaanguka, lakini pia akawa anapoteza nafasi nyingi za wazi. Hiki ni kitu pekee ambacho kiliweza kuumiza sana walio mashabiki wengi wa Yanga, lakini sio mashabiki tu, hata kwa upande wa viongozi wa Yanga walikuwa wanaumizwa sana kitu hiki ambacho alikuwa anakifanya mchezaji huyu mshambuliaji kutoka katika upande wa klabu ya wananchi Yanga, Prince Mpumelelo Dube. Lakini baada ya maombi haya Prince Dube kufanyiwa, maana tunaona walipitia katika majanga mengi sana, tunaona waliweza kupoteza dhidi ya Azam FC kufungwa goli 1-0, lakini pia wakaja kupoteza dhidi ya Tabora FC ambapo walifungwa magoli 3-1. Lakini pia ukiachana hapo, katika mechi kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika bado walipoteza dhidi ya Al Hilal ya huko Sudani, walipoteza kwa kuchapwa kipigo cha goli 2-0. Pia hata mechi zingine ambazo zilifuata akaendelea kukosa, lakini tunaona Prince Dube Mpumelelo Dube baada ya kufanyiwa maombi, kuombewa na huyo mchungaji, tunaona katika mechi ya kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika Yanga dhidi ya TP Mazembe huko Kongo. Mechi hii tunaona Prince Dube Mpumelelo alifanikiwa kuzitikisa nyavu za TP Mazembe katika dakika za nyongeza, yani zile dakika 90 baada ya kumalizika mwamuzi aliongeza dakika 4 katika dakika 93 katika zile 4 za nyongeza Prince Dube aliweza kufanikiwa kuzitikisa nyavu za TP Mazembe na kusawazisha, hatimaye akatoka sare ya 1-1, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza sana walio wengi mashabiki wa TP Mazembe, lakini pia mashabiki wa wachezaji wa TP Mazembe waliweza kuumizwa sana kwa kitu hiki baada ya kutoka sare, maana waliamini kwamba mechi hiyo wangeshinda na kama wangeshinda basi wangekuwa na pointi 4, lakini kwa sababu walitoka sare wana pointi 2 mpaka sasa hivi, lakini Yanga yeye ana pointi 1. Lakini baada ya kufanyiwa mchezaji huyu Prince Dube Mpumelelo Dube baada ya kufanyiwa maombi na mchungaji huyo anaonekana kuanza kurejea kwenye kiwango chake kile cha mwanzo. Tunaona alivyowafunga TP Mazembe, lakini tunaona katika mechi nyingine tena Yanga dhidi ya Mashujaa FC, mechi hii ambayo ilikuwa ni mechi moja nzuri sana kwa upande wa Yanga, licha kwamba golikipa wa Yanga ameweza kuruhusu kufungwa mabao mawili. Tena mabao hayo ambayo ameweza kufungwa ameweza kuwashangaza wengi, kwa sababu goli la pili ambalo amefungwa yani ni goli kama la kizembe fulani hivi, golikipa ameshindwa kulidaka. Tunaona Prince Dube ameweza kufanikiwa kuyafunga magoli matatu, magoli yote akiyafunga yeye peke yake, na katika nafasi za ajabu ajabu za tofauti tofauti, yani sehemu ambazo alikuwa anafungwa kwa mchezaji mwingine asingeweza kufunga, lakini leo tunaona Prince Dube ameweza kufanikiwa kufunga magoli hayo. Hii inaonyesha zaidi kwamba katika maombi ambayo aliweza kufanyiwa yameweza kufanya kazi kweli, na ameweza kurejea kwenye kiwango. Sasa hii inaonyesha zaidi kwamba kuna vitu fulani hivi kama vilikuwa vikimzuia mchezaji huyu kushindwa kuliona rango la mpira na kushindwa kuzitekesa nyavu. Walio wengi wameweza kuamini kwamba maombi ambayo ameweza kufanyiwa Prince Dube basi yameweza kujibiwa na sasa hivi ameanza kurejea kwenye kiwango chake, hasa kwa hiki ambacho ameweza kufanya katika siku hii ya leo, kwa kwanza na ushindi wa kutia fora kabisa, kushinda mabao matatu dhidi ya Mashujaa FC. Wachezaji wengine wote hawajashinda, lakini yeye peke yake tu ameweza kushinda mabao yote hayo, na magoli ambayo ameweza kushinda ni magoli ya kiufundi, sio ya kizembe, ni ya kiufundi. Na magoli hayo ambayo ameweza kuyashinda katika mechi zingine za nyuma hizo alikuwa akipoteza nafasi nyingi za wazi kama magoli haya ambayo ameweza kuyafunga katika siku hii ya leo. Wewe vipi, ni yapi maoni yako kuhusiana na upande wa Prince Mpumelelo Dube kwa jinsi ambavyo ameweza kurejea kwenye kiwango? Je, unaamini kwamba ushirikina upo au haupo, au unadhani kwa sababu gani mwanzo alikuwa anapoteza nafasi nyingi za wazi, alikuwa anashindwa kufunga, lakini baada ya kufanyiwa maombi tunaona ameweza kurejea kwenye kiwango na ameanza kuzitikisa nyavu kama kawaida. Wewe unadhani kuna nini hapa? Nini nyuma ya pazia, kuna kitu gani wewe unavyohisi? Ina maana kwamba naye alifanyiwa vitu fulani hivi asiwe analiona lango la wapinzani, au kuna nini, au namna vipi wewe unafikiria kuhusiana hili hapa issue ya Prince Dube Mpumelelo Dube kushindwa kuzitikisa nyavu na kukosa nafasi nyingi za wazi, lakini sasa hivi ameonekana kurejea. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na Prince Dube? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Na nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali.